Haya, kama baharini ndio nishakuleta, utajua mwenyewe kuvua au kuacha. Mlango ndio huo.
We Dali Masudi, we Masudi, naomba nitolee mtoto wangu ndani, vinginevyo nitavunja mlango nakwambia.
Lakini mimi nimeshuhudia kabisa mtoto wako alikuwa humu ndani na Dalali Masudi.
Kwa hiyo umekuja kunithibitishia kwamba Dalali Masudi anatembea na mdogo wako, si ndio? Posa, asante sana kwa kunipotezea muda wangu.
Dada, naomba unisikilize. Dada, naomba unisikilize. Nisikilize dada.
Toka. Sihitaji tena kukuona ukikanyaga hapa.
Hapana dada. Nahitaji msamaha wako. Na sikutegemea kama ingekuwa haya.
Ah. Asante sana mdogo wangu. Unathamini mapenzi, unavunja undugu. Haya yote nimeyafanya kwa ajili yako. Nimehangaika kuanzia ugonjwa hadi kupona kwako. Kitu gani kilichofanya utoke uende ukampe taarifa hizi Dalali Masudi? Eh?
Nimetambua kosa langu. Nahitaji msamaha wako.
Nimehangaika sana mchana. Kuna muda nafanya vitu vya siri, tena kujizalilisha, yote kwa ajili yako. Kuna muda nahangaika, naenda hadi kwa waganga, naenda kuvua utu wangu ili mdogo wangu upone, ila haya ndo malipo yake. Cha Mungu, umejua kuniumiza mdogo wangu, umeniumbua mimi mbele ya adui yangu. Eti mapenzi anakusaidia nini? Anakusaidia nini? Asante, nimechoka, naomba uende mdogo wangu. Nashukuru mama, mimi mjinga nilojitoa kwenu, ninahangaika kwa ajili yenu. Asante mdogo wangu.
Nitakuwa mgeni wa nani? Na wewe ndio dada yangu unayejua uchungu wangu. Hakuna mtu yoyote ambaye atanithamini zaidi yako. Dada, tafadhali nisamehe dada yangu. Tafadhali, nahitaji msamaha wako.
Hilo la kawaida sana. Wanatendwa matajiri wenye hadhi zao, wenye mali zao. Itakuwa mimi fukara wa sifuri, masikini ambaye naishi kwa kutegemea kijumba cha ulisi. Asante. Nenda, nenda, nenda.
Hapana dada.
Nenda. Ondoka.
Lakini sio kirahisi hivyo. Utakuwa na mahusiano na Sia wewe.
Hivi kwa nini wewe hauna shukrani? Au wewe nia yako ilikuwa tufumwe pale alafu tufungishwe ndoa ya mkeka, si ndio? Yaani mtu kaja akatusaidia, yani katupa taarifa kiuwema kabisa, kiupendo kabisa. Alafu wewe unataka kusema mimi na yule tuna mahusiano. Yaani kuna muda unatakiwa utulize akili. Na ndio maana wamekuweka mwali ili wakufundishe mambo ya kiutu uzima yalivyo. Yaani ukubwa. Wewe sasa hivi unaenda kuuaga kwenye utoto.
Kwa maana ya maneno yako, hata hivi ninavyokukabili bado unaniona mtoto, si ndio?
We. Yaani sio kwa michezo ulionionyesha leo. Maana nimeshangaa tu mara ghafla miguu ipo huku. Mara miguu ipo kwenye dirisha. Sijui mara umeutafuta mlango ulipo. Mara unaniuliza jiko liko wapi? Sasa kikubwa nikasikia tu chaga umevunja. Ule mti wa mkongo.
Sasa hali hiyo bado hujafundishwa vile vitu vya kikubwa, yani hujapewa zile formula zote za kutolea. Wewe mtoto utakuja kunifanya mimi nizimie wewe jamani. Akaye mama jiwe.
Sio kuzimia tu, nitakuwa. Hebu tulia na mwaliki wewe. Tulia hapa. Wewe mjomba, hebu kaa hapo. Tulia, wewe usalifaa mwaliki wanga. Unakata kumzalisha dada yangu au sio bwana? Wewe na laiti upusi ndo kakufuata wewe, lakini laiti wewe ungemfuata huyu ningekubaka.
Lakini hivi si vitu ambavyo tunaweza tukakaa tukaongea vizuri tukayamaliza kuliko unatumia nguvu. Kwa mwili gani niliokuwa nao mimi jamani eh?
Wewe makalio nini? Yaani kuona na mali yangu, hapa tatumalizane kirahisi. Hasa na kuonesha vitu ambavyo hujavizoea. Hii ndo TMK omboi. Sasa hivi tunasachi upya. Vua kipenzi chako nijichenge mtaani.
Sasa si utanitia aibu mbele ya mjomba wako ndugu yangu.
Ada meno nitakutia aibu nini? Wewe ndio umetaka aibu. Usingetaka aibu mapema tungeleta barua mtaani. Oya wewe, fanya hivyo ujue. Fanya hivyo mbona nitakupiga kichwa cha kichwa mimi. Sasa najua Temeke jinsi ilivyo, nimekuchezea fair. Nikitaka kufanya mafia yani, nikimtuma mtoto akanue yai afu nikuvunjie ili nikutie aibu. Msichana wewe.
Mwangalie basi.
We. We. Tulia. Tulia. Ndio maana umezaliwa soda ndogo wewe.
Nimeshalijua kosa langu na niliyafanya hayo yote kwa sababu Dalali Masudi aliniahidi nikipona atanioa, na ndio maana hata ulivyoniambia kuwa umemkuta na mwanamke nikayafanya haya kwa sababu nilijua atatupotezea malengo yetu.
Safi. Ila sasa lile deni la vigoma nililotakiwa nililipe kwa Mzeru unaenda kulilipa wewe.
Akasema twende twende kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke, ah.
Mjomba niache!
Tulia.
Niache! Mjomba niache! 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 Mjomba niache!
Watu wapi wewe?
Niache!
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto.
Vipi na hicho kichupi chako umetoka kuvua kambale au? Mambo yenyewe madogo. Unataka kujitia aibu kitu gani?
Hii aibu wewe ndio umeitaka. Wewe ulipopeleka maneno ya kipashkuna ulitegemea nini? Kuna wakati unatakiwa uwe strong. Unapokiona kitu kiache pale pale. Lakini wewe unaenda huko nalopoka, yani wewe una mdomo mwepesi sana. Wewe utakuja kusababisha siku watu wauliwe pasipo na sababu za kimsingi.
Kumbe salamu zangu zilifika eh? Haya, mbona tulivyofika pale hatujawakuta? Wamekukamatia wapi? Tena wewe una bahati, yule mjinga mjinga mwenzio kakuokoa. Na nasubiri tu ujikanyage, yani hapa bado macho yangu yapo kwako.
Ukijikanyaga yani nakutafutia sababu. Jikanyage uone.
Yaani wewe usinitafutie kesi mimi. Yaani wewe siku mimi nitakuja nikuvuruge wewe, nitakuja nikuchanganye nikuzingue, alafu mje kuniona mimi Dalali Masudi ni mkorofi. Mimi sipendi ujue.
We, fika huko unapopataka upaone. Yaani nakupiga kama upo gizani. Tena una bahati wewe ukakuachia hicho kipenzi chako. Mimi ningeondoka nacho. Na wachezea hao hao kina Mzelu. Huku kwangu mimi M23. Jeshi la uasi Kongo. Baba yangu ukijichanganya na kuchafua vibaya vibaya na manywele yako.
Yaani ujue wewe mimi nakuona kama kile kinyani kilicho trendi, kile kinyani kifupi ambacho kinatembea kwenye ngazi kinashuka, alafu mbele kinaona kama watu wanapigana, kinasimama hivi. Huko anapigiwa nyimbo. Ati kita kama umelagwa tena, kinaanza kukimbia, kinakimbia kinawapita mpaka watu. Kinyani mfupi wewe, mwangalie kwanza.
Sasa nijichanganye hizo nywele zako na kunyoa na panga. Ngwe ngwe ngwe.
Au basi. Yaani huyu sijui yaani usiku mimi nitakuja nimuingilie chumbani kwake, alafu atajua mimi namfanya nini na mafuta yangu yale ya minara.
Oh, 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 kwetu Temeke. Oh, oh, majanga yaishi kila siku, oh, matatizo yani tu.
Naomba nisaidie. Sijui nitamwambia nini mama.
Nikusaidie mimi kama nani yako? Eh? Mimi na wewe mahusiano yetu nishavunja tangu muda mrefu sana. Hivyo sitaki kurudiana na wewe.
Haruni, naomba nielewe. Natingwa na matatizo makubwa na sijui nianzie wapi.
Sihitaji kujua lolote kutoka kwako, sawa eh? Kwanza mama yako anakutafuta. Pili, sitaki kunitafutia matatizo. Ondoka. Ondoka.
Naomba nipe muda japokuwa dakika moja tu.
Toka, yai. Toka yai.
Dakika moja tu.
Toka nimekwambia. Acha ujinga ujue.
Naomba nielewe.
Na kuona umetulia mwenyewe unaperuzi.
Jioni mida ya kuchati chati na wadau, si unajua? Pate viofa.
Haya, mimi ndo nimekuja mwenzangu. Nataka unisuke mabutu mawili maana nywele zangu ziko ovyo, si unaziona? Alafu na ile chenchi yangu ubaki nayo.
Sawa, sia tena. Usahau hata nukta. Sia huyo. Usahau hata nukta.
Wewe tena.
Oh, oh, oh.
Nisuke na mimi nidamshi kwa kweli. Hapo au nipande juu kidogo.
Upande ndio wapi hapo hapo? Una habari na kilichotokea?
Kimetokea nini tena?
Kuna mtu kachomwa moto, ila waliomkimbiza wanahisi ni Mandoza.
Mandoza? Huyu kisilani mdogo wake na Mzelu?
Ehe, huyo huyo mwali wangu.
Hivi hiyo shughuli itakuwepo kweli? Maana yule dada alivyokuwa na mkosi.
Yule shida alipania shughuli. Alitaka kukomesha mtaa. Sasa ndo haya anamkuta kumkuta, kakutana nacho.
Pole yake kwa kweli.
Hivyo kunzulisha kutaka mimi kunitia aibu? Eh? Eh? Eh?
Naomba unisamehe.
Wewe kwa kunzulisha mimi kutaka kunitia aibu. Hivyo mtoto huwa umalaya Utakupeleka wapi mbwa wewe? Umalaya utakupeleka wapi nakuuliza? Eh? Hata ngoma hujachezwa, una kazi ya kuharakia mambo.
Nakwambia ukweli.
Niambie ulikuwa wapi?
Mama, nilikuwa kwa Dalali Masudi. Lakini naomba usinipige, kuna kitu nataka nikwambie.
Wewe si nilikwambia uachane na Dalali Masudi wewe? Ina maana mmerudiana, si ndio? Na inavyoonekana wewe na kilanga chako ndio umemfuata Dalali Masudi. Hivi hizi tabia umelisi kwa nani we mtoto? Ah, niambie unachotaka kuniambia.
Mama, nyumba amechomwa moto.
Eh?
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake kila siku ataka kupewa.
Anti Mzelu, hata ukilia kusaidia chochote kabisa. Maana nimepita pale kwako, nilipanga nikupatie ujumbe kwamba ule mwili ushachukuliwa na maaskari.
Hivi mnayosema kweli au mnanitania?
Kwa watu waliomuona wanasema ni yeye kabisa, kwa sababu alikuwa anagombana na mwanao. Nakusihi sasa, naomba ile jambo kalifuatilie kituoni.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da.
We bwana, vipi kwenye milango ya watu? Yaani ulivyojiachia unaweza ukasema kama wewe ni zindiko vile, yani umetulia tu.
Wewe ndo muhusika wa hiki chumba?
Ah, sasa hapo itakuwa tunaulizana maswali. Maana mimi sikujui, hunijui, hunidai wala sikudai. Na nikiangalia hiyo sura ndio kwanza na kuona. Hebu toka. Toka! Bafu.
Nisikilize nikwambie. Kama hiki chumba kimekushinda, basi bora ukiache, lakini sio mnilete mimi hadi huku mnipandishe gari kwa ajili ya kuja kusimamia upakuaji wa choo. Kama huna hela ya kuchangia kama wenzio walivyochangia, basi na kuomba usiende kujisaidia katika kile choo, na kodi yako itakapoisha hama.
Ah, kumbe wewe ndo mtoto wa mwenye nyumba ambaye alikuwa anasema unaishi Kinondoni. Ah, kwa muonekano huo kweli wewe unaishi Kinondoni. 100% mtoto wa Kino boy. Sawa, haina shida. Hiyo pesa ya upakuaji wa choo mimi nitachangia. Ila siku nyingine usikae kwenye milango hata kama baba yako ndo kajenga hii nyumba. Sawa? Unajua sisi wengine tuna vitu vyetu tunaviweka hapo mlangoni. Kwa hiyo unaweza ukashangaa ukavivagaa tu vu, ukajiona unaanza kubadilika. Mara umenyumbulika, vidole wavirusha. Eh? Tena usije ukaomba kuingia chumbani kwangu ikiwa mimi mafuta nimeshamaliza ni.
Unasemaje mpuzi?
Mimi nilikuwa tu nakutania. Unajua mimi sinaga yale mambo kama ya Bakari Mpili. Sina kabisa. Ila hivi unavyoonekana Temeke hii utoboi.
Akasema twende twende kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke.
Mlijidai mmefanikiwa wenyewe kutoka kwenye mtego wangu. Mimi nilijua tu nyinyi hamna uwezo wa kutoka nje ya hii Temeke, wewe na wewe mpuuzi mwenzio. Tena mimi nahisi yule mamako ndemwa au zamwamwa. Kichwani mwake mule kuna nati zimeingia kutu au zimepungua. Kwa sababu haiwezekani. Anang'ang'ania, oh, nataka nimcheze mwanangu, nimcheze mwanangu. Anakucheza kitu gani ikiwa michezo yote unaijua? Eh? Haya, huko unapoenda unakipeleka wapi?
Daposa, mimi mama hawezi akanielewa. Bora tu niende kwa mjumbe aweze kuongea naye.
Kwa hiyo huko kwa mjumbe ndio unaamua kwenda na mijanaba yako. Una hata aibu wewe kweli kigego. Tena wewe ungekuwa ndugu yangu, saa hizo angekuta Muhimbili. Mkono uko juu, kichwa kipo chini. Tena ningekufanya vibaya wewe. Hebu ondoka hapa usintilie nuksi. Namwambia wewe mamako anajifanya yeye mvutaji bangi maarufu anavutia kunapowakia. Mimi nitamwashia moto yule. Nyo. Unaulilia unautaka?
Hivi ina maana malipo yangu ya mimi kukuokoa kwenye yale majanga ya fumanizi na ule mwali ni yapi?
Unajua mimi nilichogundua kuwa wewe unanipenda kweli, lakini shida ipo kwa yule dada yako asiyetaka mimi na wewe tuwe wote, na najitahidi kutafuta jinsi gani mimi na wewe tutaweza kudumisha mapenzi yetu. Sijui umenielewa hapo?
Kitu usichoelewa, dada yangu hawezi kuingilia upendo wangu mimi na wewe. Mapenzi yana nguvu kubwa sana. Kinachotakiwa ni wewe kufuata taratibu zote.
Ni kweli, lakini tulivutie muda. Unajua kwa sasa hivi nina jukumu la upakuaji wa choo pale nyumbani. Sawa eh? Alafu nimeanza kutaka kununua vyombo vidogo vidogo pale ndani, ili siku kama nikikuleta tusipate eti mara twende tukanunue sijui mara sahani, mara eti tununue kikombe, mara kijiko, umeona? Alafu sasa hivi kuna bodi ya ulinzi wana vyombo wanaviita kabobo. Sasa vile nimeshamtuma sina mtetu, vyenyewe ni vibakuli vinakaa vitatu na kifuniko chake juu. Kwa tukivipata tu tutakuwa tumeshamaliza kazi.
Dalali, naomba uwe serious. Unajua kwenye maisha vitu vingine tutanua kidogo kidogo tukiwa tunaishi wote tuko pamoja.
Sawa, nitalifanyia kazi jambo lako.
Kweli? Basi asante kwa kunielewa.
Okay, don't worry baby, come on. Yaani hivi kweli na huyu wetu wa kusema mtu unakaa, unapoteza muda wako, unapeleka taarifa, unaenda kufanya utaratibu. Hivi kwa familia gani hasa ambayo mtu ujichanganye kabisa uwe? Haya ndio imetokea mimi na wewe tushapata mtoto. Sasa si maji anafuata mkondo hivi, anakuwa kama make mkubwa. Akili zenyewe mbili. Akiamka anawaza vinigu, akiamka anawaza mabwana. Usiku anaanza kuvaa vingwipa vyake vile aondoke. Wewe mimi siwezi kujichanganya mamangu. We.
Babu mjumbe, kwa matatizo haya yalionifika, naomba uende ukaongee na mama. Mimi hataweza kunielewa.
Kwa unachonielezea mjukuu wangu, yaani wewe umefanya makosa makubwa sana. Alafu kingine, wewe bado mdogo, itakuwa uwe mvumilivu kuliko kukimbilia haya mambo.
Mimi nimetambua kosa langu, na endapo mama atanielewa, sitolirudia tena hili.
Haya, ngoja nikajiandae ili twende.
Tulia hivyo hivyo na usijaribu kupiga kelele. Ni familia yenu si mnajifanya wajanja sana eh? Sasa nataka nikutie doa. Afu ndio kumwambia mjomba wako mnishikia sipendi dharau.
Kwani nimefanya nini?
Oh, amekuja mtaani kwangu kuja kumletea dharau paza wangu ujue, hapo msipendi ujue. Sitaki dharau. Sema nataka nikupe msaada.
Msaada gani?
Usiwe na haraka. Relax.
Somba somba.
Mauja unazingua ujue tunatoa na steam. Alafu tunazigaramia ujue.
Heshima gani?
Unazingua bwana.
Kuna binti nilikuwa naye amekaa hapa, umemwona?
Umeona sasa? Unazeeka vibaya. Mimi niko ndani na mambo yangu, na wewe mambo yako ya nje vinaingiliana vipi sasa? Wewe mzee acha jao bwana.
Wewe ni jibu mmoja, umemwona hujamuona?
Mzee sijamuona. Wewe mzee vipi wewe? Si wanataka kukucheza? Eh? Kuonesha umekuwa. Sasa sikia. Nataka kucheza mchezo na wewe. Ila wa kimya kimya. Sawa? Hmm? Sawa.
Oh, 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 oh. Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto,